Oh yes, mtazamaji wa BMTV Tanzania, tuko na wanetu Tegeta. Unajua tena mambo ya bodaboda ndo kama vipi. Wajasiriamali vijana waliojitolea kutengeneza maisha yao kwa njia ya kufukuza upepo. Bodaboda wa Simba wanakuja kucheza na SADC. Uwezo wa Simba unauelewa ukoje?
Uwezo wa Simba na uelewa vizuri na wanacheza vizuri.
Simba wanakanyaga mpira. Unafikiri Simba na SADC nani atafungwa?
Itafungwa SADC.
SADC atapiga goli mzee na mnyama unyama unyamani Simba. Zablon anatuambia bana. Sasa ikitokea Simba na SADC wamedraw inakuwaje?
Basi kwa vizuri. Lakini matokeo yatakuwa vizuri na sisi kwa kuwa itakuwa heshima kwa Tanzania.
Wageni wa SADC wameingia Tanzania na miongoni mwa watu waliowapokea ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda. Unasemaje sasa maandalizi yao yataweza kukidhi wao kushindana Simba?
Maandalizi yao yanakizi kwa umakini kwa sababu hakika tunao kwamba mkuu wa mkoa ana uhakika na nchi yake, ana uhakika na taifa yake kwamba taifa liko vizuri kwa kuwatunza na pia kwa kucheza kwa ajili ya vijana wake.
Tukumbushe SADC na Simba naye anafungwa.
SADC na Simba anayefungwa ni SADC.
SADC anakula mkono mzee. Ngapi goli ngapi?
Hata tatu tu sio mbaya.
Kuuliza kuhusu SADC umesema ni timu, lakini kwa ufafanuzi tu kwamba SADC sio timu ya mpira, lakini SADC ni jumuiya ya nchi zilizopo kusini mwa jangwa la Sahara, ambapo pia Tanzania ni wanachama na rais wetu Magufuli ndio mwenyekiti wa SADC mpaka sasa hivi. Lakini tunakushukuru kwa sababu umejitahidi na umeonyesha kwamba uko tayari kushirikiana na vyombo vya habari lakini na nchi yako katika kuboresha uelewa na activities, yani shughuli zote zinazoendelea kwenye nchi. Asante Zablon.
Nashukuru sana.
Oh yes, hapa ni BMTV Tanzania is all about SADC. Tunazungumza na wanetu, tunasema watu wetu wa karibu mtaani kwetu kuhusiana na SADC. Jina lako tafadhali kijana, umependeza mno.
Naitwa Salmin Sila.
Ongeza energy basi watu wanakusikia.
Naitwa Salmin Sila.
Bwana anaitwa Salmin Sila. Salmin Sila, unafahamu nini kuhusu SADC?
SADC ni nchi zilizopo kusini mwa jangwa la Sahara ambapo Tanzania nayo ikiwa mojawapo, Kenya, Uganda, ndio kwa mimi kwa uelewa wangu.
Jamaa amesema na Uganda wamo. Basi tuendelee, lakini sidhani kama Uganda wapo. Mimi naona Uganda hawapo, lakini Bongo Tanzania tunaendelea kutawala. Bana, mwenyekiti wa SADC mpaka sasa hivi ni nani?
Na ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli.
John Pombe Magufuli. Kuna nini sasa Tanzania muda huu kuhusiana na SADC?
Nadhani ni kwa kusikia kwenye vyombo vya habari labda ni kwamba nao kwamba kuna mkutano ambao unaendelea kuzungumzia masuala ya huo umoja wao, ndio ninavyofahamu mimi kwa kupitia vyombo vya habari na na magazeti.
Bwana jamaa kama anaendelea kukaribia mpunga wa RC Makonda. Hem, tuendelee mbele kidogo. Unafikiri tutajie sifa at least mbili za mtu kuwa mwanachama wa SADC?
Kwamba ni lazima kwanza nchi iwe ni nchi ambayo ina amani.
Bwana jamaa anakuja eh?
Na pia napo kwamba baadhi ya tuseme kama yani tuseme kwamba ule umoja ambao unaokuwepo kwamba iweze kuweza kusaidiana kwa sababu ya kibiashara, viwanda, uwekezaji nini baina ya hizi nchi ambazo zinazunguka, ni hadi kuweka umoja mzuri.
Bwana jamaa anakuja kuja. Tunapokwenda kumalizia sasa kuhusu SADC. Bwana tuambie, unafikiri Tanzania itafaidika nini kutokana na Rais Magufuli kuwa mwenyekiti wa SADC na vikao sasa vitaendelea hapa Bongo?
Kwanza mimi nashukuru kwanza kwa kumwamini kwanza na kumpa kwa mwenyekiti Rais wetu Magufuli, kwa sababu kazi yake anazofanya umeona kwamba anafaa kwanza kuwa mwenyekiti, chairman, kwa sababu ya shughuli zake anazofanya na anaonekana na wao wanaangalia kwenye vyombo.
Nani? Twende faida zake.
Najua kwamba faida zake kwanza itatusaidia kwenye uwekezaji, yani wa biashara, mabadilishano ya biashara, bandari nini, ndio kwa mimi ninavyoelewa.
Kingine
Kingine kitatusaidia kwamba ule tuseme ama ubaguzi ambao ulikuwepo wa nchi na nchi utakuwa unapungua.
utengamano utakuwepo baina ya nchi wanachama. Ndugu yangu tukushukuru sana.
Asante sana.
Ikitokea leo umeshinda zawadi kutoka kwa RC Makonda kwamba umejitahidi kujibu miongoni mwa watu waliojibu vizuri maswali haya, utajisikiaje kukutana naye ana kwa ana?
Kwanza nitafurahi kwanza kukutana na mkuu wa mkoa wangu, sababu namuona tu kwenye vyombo vya habari tu, yani live sijawahi kumuona.
Labda tukipita tu gari unaona RC madaidizim, lakini kumuona umuone, unaisha kumuona kwenye TV tu.
Unamkubali asilimia ngapi?
100% kwa sababu kwanza tuna enjoy sasa, tuna usalama na yeye ndio mwenyekiti wa ulinzi na usalama wa mkoa wetu.
Hatari sana, tunakushukuru.
Asante sana.